Inakuhusu na dawa kuzitumia. Jamii msitutenge na wagonjwa wa akili, tulikuwepo vizuri ndugu pia kama nyie, matatizo yakapatani, wapi tukimbilie? Hujafa hujaumbika, we mlemavu wa kesho. Waganga tuna wasifu hakika na wa Mirembe, kwa kutumia wasifu mmetutoa uzembe, tumetoa udhaifu kwa kupitia Mirembe. Akili inatibiwa, fuata dawa sikia. Upewe pia kibali kusikilizwa maoni, twaweza wapa habari zichomazo na moyoni. Mtupe muda mzuri tutowe na ya moyoni, na wagonjwa wa akili msitutenge sikia.
Makofi kwa wingi.
Na kuleta nguvu kazi nasi pia ni wajibu, msaada wetu sisi watoto kwetu jawabu, tutashinda kweli sisi watoto kweli thawabu, tunapokosa kuzaa ni gari bila mafuta.
Makofi jamani.
Raisi twakushukuru kutupa na haki sawa, wanyonge huja kufuru umeweka na usawa, ila tunakukumbusha dawa hakuna kabisa, utusaidie bure kama dawa za ukimwi. Ombi langu lipo moja kwa waganga wauguzi, mishahara iongezwe, kazi yao kweli nzito.
Wanaojisikia kumtunza basi wasogee.
Hata hivyo wana Mungu ndani yao ni hakika, watie moyo vizuri, watutibu kwa vizuri. Mama Samia boresha hospitali Mirembe, miundombinu ni haba inatisha yashangaza, imani tunayo kwako, ombi letu utajibu, watenda kazi kiume japokuwa mwanamke. Wazazi msiwafiche na wagonjwa wa akili, ijapo pia na sasa tuhesabiwe na sisi, itarahisisha dawa kutolewa kwa idadi. Sensa ni kitu muhimu, jiandae hesabiwa. Tamati nimefikia mengi niliyowajuza, siendi mbali, sikia hakika nawaeleza, tekelezeni na pia yote mloyasikia.
Sogee kumtunza tu, tunaruhusiwa. Kwa ruhusa ya mheshimiwa mgeni rasmi, tunaruhusiwa kumtunza.
Hujafa hujaumbika, we mlemavu wa kesho.
Makofi kwa wingi.
Shairi hili limetungwa na mlemavu wa afya ya akili, mimi mwenyewe Monica Isaya, na kuletwa kwenu na kusomwa na mimi mwenyewe Monica Isaya. Ninachowasisitiza, kama una mtoto au una mtu mwenye afya ya akili, atumie dawa. Akitumia dawa anakaa vizuri. Sisi hazijapungua, ziko vizuri kama kawaida. Hapa nilipo nilisoma chuo, nimeandika kitabu cha elimu ya biashara na kimekaguliwa, kipo vizuri, kimeshasajiliwa kitaifa. Asante.